Akaja kumuokoa. Ina maana katika jamii kuna watu kama hao. Unapomwona mwenzako anapata mtihani, unaenda unamsaidia. Sawa, ingekuwa wote wamekubaliana wampige wammalize, leo tusingekuwa na John. Sawa eh? Kwa hiyo tuokoane, hata kama unamuona ana ubaya kiasi gani, lakini huenda akipata mwelekeo ataelekea. Haya, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa na afya njema katika maadhimisho haya ya siku ya vijana kimataifa kwa mwaka 2025. Tanzania kama mwanachama hai wa Umoja wa Mataifa inaungana na nchi nyingine zote duniani kuadhimisha siku hii muhimu inayotambua na kuthamini mchango wa vijana katika maendeleo ya jamii, taifa na dunia kwa ujumla. Ndugu washiriki, leo ni siku ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jumuiya za kimataifa kwa ujumla zinaadhimisha kwa kutambua na kuthamini mchango wa vijana katika kujenga mataifa yao na ulimwengu kwa ujumla. Serikali ya Tanzania kwa mwaka huu 2025 inaadhimisha siku ya vijana ya kimataifa chini ya kauli mbiu isemayo nguvu kazi ya vijana kwa maendeleo endelevu. Kauli mbiu hii imetokana na kauli mbiu ya Umoja wa Mataifa mwaka 2025 isemayo Local Youth Actions for the SDGs and Beyond, ambayo inayahimiza mataifa duniani kutambua na kuthamini jitihada zinazofanywa na nyinyi vijana katika kufanikisha malengo endelevu ya dunia ifikapo mwaka 2030 na zaidi. Mtakumbuka kuwa kwa mujibu wa ripoti ya nguvu kazi ya taifa mwaka 2021-2022, vijana ndiyo sehemu kubwa mno ya nguvu kazi ya taifa, sawa na asilimia 56. Pia ni chachu ya mabadiliko katika jamii na taifa kwa ujumla. Tunatambua mchango mkubwa wa vijana wetu katika kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu kupitia ubunifu na vipawa vyao walivyojaaliwa na Mwenyezi Mungu. Na pale nje natumai nyote mtaenda kutembelea mabanda, kwa sababu nimeona kabisa kuna vipaji vingi sana vya nyinyi vijana ambavyo mnajiendeleza. Vile vile takwimu za sensa ya watu na makazi za mwaka 2022 zinaonyesha kuwa Tanzania bara ina jumla ya vijana wapatao milioni 20,612,566 ambao ni sawa na asilimia 34.4 ya watu wote. Kwa hiyo mnaweza kuona jinsi ambavyo vijana mko wengi sana. Takwimu hizi zinamaanisha kuwa vijana ni rasilimali muhimu ambayo inategemewa na taifa katika kufikia malengo na dira ya taifa 2050 ambayo imezinduliwa mwezi Julai 2025. Natumai nyote mmeshuhudia ile, hasa ni kwa ajili ya vizazi vyenu nyie. Ndugu washiriki, ni ukweli usiopingika kwamba maendeleo ya teknolojia ya kidijitali yamefungua fursa mpya za ubunifu, ujasiriamali na upatikanaji wa taarifa sahihi na kwa wakati ambazo zinahitajika kwa maendeleo ya ulimwengu wa sasa. Hivyo kuwawezesha vijana kushiriki kikamilifu katika kuchochea maendeleo ya jamii na taifa ni swala la muhimu lisiloepukika. Maadhimisho ya siku ya vijana kimataifa ni fursa ya kuwajengea vijana uwezo na kuimarisha ushirikiano kati yenu na serikali, sekta binafsi na wadau wa maendeleo ili kuhakikisha sauti na mawazo ya nyinyi vijana yanachangia moja kwa moja katika ajenda za kitaifa na kimataifa. Ndugu washiriki, nitumie fursa hii kuwapongeza vijana wote wa Tanzania kwa jitihada wanazofanya katika kulijenga taifa pamoja na kuendelea kuwa nguzo muhimu katika kutatua changamoto zinazokabili jamii na kuleta maendeleo. Ni matarajio yangu kuwa maadhimisho ya mwaka huu wa 2025 yatakuwa chachu ya kufanya tathmini ya nafasi ya vijana katika maendeleo na kuongeza ari ya kushiriki kamilifu katika ujenzi wa nchi yetu. Ndugu washiriki, nimetaarifiwa kwamba kupitia maadhimisho haya vijana mtapata fursa ya kujadili mada mbalimbali zinazogusa maisha yenu na kutoa maoni kupitia majadiliano ya kitaalamu ambayo serikali itayachukua na kuyafanyia kazi. Ndugu washiriki, ninapenda kuwakumbusha kuwa serikali ya awamu ya sita inaendelea kuimarisha mazingira kuwawezesha vijana kushiriki katika shughuli za maendeleo na marekebisho ya sera mbalimbali kama vile sera ya taifa ya maendeleo ya vijana, sera ya ajira na nyinginezo nyingi tu, na mikakati inayolenga kukuza ujuzi wa vijana, kuongeza fursa za ajira na kuendeleza ubunifu utakaowezesha kuhimili ushindani katika soko la ajira ni mojawapo ya jitihada hizo.
Katika kutekeleza wajibu wake wa kulinda na kuendeleza nguvu kazi ya vijana, serikali ya awamu hii ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kutekeleza programu mbalimbali. Kwa mfano, katika upande wa elimu na ujuzi, serikali imeendelea kuimarisha mifumo ya elimu kwa kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora, jumuishi na unaojibu mahitaji ya sasa ya soko la ajira. Kipaumbele kimeendelea kutolewa kwa elimu ya msingi, sekondari, elimu ya juu na mafunzo ya ufundi stadi ili kuandaa vijana kwa maarifa na stadi zitakazowezesha kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa. Kwa vijana waliopo nje ya shule, serikali inaendelea kuwapatia ujuzi katika fani mbalimbali kupitia programu ya ukuzaji ujuzi inayotolewa kupitia vyuo vya VETA nchini kwa ufadhili wa serikali na kusimamiwa na ofisi yetu hii ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. La pili, kuna swala la afya ya vijana. Katika kulinda tija ya nguvu kazi ya vijana, serikali inaendelea kuimarisha huduma za afya kwa vijana, ikiwa ni pamoja na huduma rafiki za afya ya uzazi, lishe, afya ya akili na kinga dhidi ya magonjwa. Vijana wenye afya bora ni msingi wa uchumi imara na jamii yenye ustawi. Na kwenye mabanda nimeona kuna mabanda mengi ambayo yanatoa ushauri wa masuala ya afya kwa vijana na vile vile afya ya akili ambayo ni muhimu sana kwa sasa. La tatu, ajira na uwezeshaji kiuchumi. Serikali inaendelea kuimarisha mazingira kuwezesha vijana kuanzisha na kuendesha shughuli za uzalishaji mali sambamba na kuchochea fursa za ajira kupitia mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi kama vile mfuko wa maendeleo ya vijana na 10% zinazotengwa na serikali za mitaa. Na mwakilishi wa rasi hapa amefafanua vizuri sana, hizo fursa zipo, ni nyie kuomba, unaweza kuomba binafsi au mnaomba kama kundi na hamwezi kushindwa bila shaka. Vijana wameendelea kunufaika na mikopo ya masharti nafuu na mafunzo ya ujasiriamali ili kuendesha shughuli zao kwa tija. La nne, teknolojia na ubunifu. Vijana wameendelea kuhamasishwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano kama nyenzo ya kujifunza, kujiajiri, kubuni na kushiriki katika uchumi wa kisasa. Na nadhani mmesikia kuna hili swala la startups ambao vijana wengi sasa hivi ndio mnajihusisha nalo na muendelee. Swala hili limeainishwa na kuwekewa msisitizo katika Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007 toleo la mwaka 2024 katika kukuza uvumbuzi na ubunifu kwa vijana ili kuibua na kuendeleza vipaji. Serikali inaendelea kuwekeza katika miundombinu ya TEHAMA na kuhimiza uanzishaji wa vituo vya ubunifu ili kukuza vipaji vya vijana na kuunga mkono mapinduzi ya kidijitali. Ndugu washiriki, kama ilivyoainishwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, msingi mkuu wa maendeleo ni amani na usalama katika jamii zetu, na vijana ndiyo kundi muhimu la kulinda na kudumisha amani ya taifa letu. Kama mnavyofahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba kwa tarehe itakayopangwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Nitoe rai kwa vijana wote nchini kushiriki katika mchakato wote wa uchaguzi kwa amani na utulivu. Ndugu washiriki, serikali inatambua kuwa hakuna maendeleo ya kweli bila vijana kushirikishwa. Na hapa tukisema vijana ni wa aina yote, wa rangi yoyote, wa itikadi yoyote, vijana wote. Ushiriki wenu katika kupanga, kutekeleza na kufuatilia utekelezaji wa sera na mikakati ya maendeleo ni sharti la mafanikio ya taifa letu. Mchango wenu katika jamii ni kiashiria cha kuonyesha kwamba Tanzania leo na kesho inajengwa kwa juhudi za vijana. Ninatoa wito kwa vijana wote nchini kutumia maarifa, ujuzi na fursa zilizopo kwa bidii na nidhamu ili kujiletea maendeleo yako binafsi na kusaidia katika ustawi wa taifa letu. Serikali itaendelea kuwa bega kwa bega na vijana kuhakikisha kuwa ndoto zenu zinatimia. Ndugu washiriki, kabla sijahitimisha, ninapenda kutumia fursa hii kutoa pongezi za dhati kabisa kwa kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya Siku ya Vijana Kimataifa mwaka huu 2025 na wadau wote wa maendeleo ya vijana kwa michango yao iliyowezesha kufanikisha tukio hili muhimu kwa taifa letu. Kipekee kabisa nitoe shukrani za dhati kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa umoja wao katika kufanikisha shughuli hii ambayo imefana sana.
Serikali inatambua mchango wao na itaendelea kutoa ushirikiano na kuweka mazingira wezeshi ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Vile vile naishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma kwa uratibu na ushirikiano mliotupatia katika kufanikisha maadhimisho haya kwa kiwango cha juu. Baada ya kusema haya machache, sasa natamka rasmi kuwa maadhimisho ya siku ya vijana kimataifa mwaka 2025 yamefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.